Hata nilikuwa kule. Yaani si unajua kuna wakati mwingine wadada wanakuchezea na nini na nini. Walikuwa wananitaga Faza.
Father.
Faza. Kwa hiyo hata nilikuwa sina utani. Wakati mwingine nilikuwa najua hesabu. Kwa wengi walikuwa wanakuja kuna nini kuomba Faza, tuna nani tunaita Faza, Faza tunaomba utusaidie hesabu.
Mhm.
Kwa hiyo naambia kaa upande huu.
Mhm.
Kaa huko, usikae karibu na mimi. Yaani sikuwa sipendi kukaa na wadada karibu yaani kaa kwa dawati jiukiwa.
Ehe. Unakaa upande wa pili wa dawati.
Kwa hiyo una hesabu unazipata, unasolviwa hesabu zako, unaelekezwa hapo.
Ehe.
Na wengine unakuta wanaelekeza hata na unafikiri anataka kuelewa hesabu sasa unakuta hata anaangalia anakuchora tu Faza.
Basi tu anakuangalia tu.
Hii Faza mbona anajifanyaga yuko busy. Kwa hiyo unaelewesha kabisa, unaona watu hao hawaeleweshi.
Unakuta shetani ndio alikuwa anataka atumie njia yake.
Ndio hiyo, ndio hivyo sasa ndio kujua hivyo. Kwa hiyo basi nikajitahidi nikamaliza. Nimaliza form 4 nikaenda Usa Seminari, nika apply.
Okay.
Nikaenda Usa Seminari, nikafaulu. Nikamaliza form 6 ndio basi nikiwa nilisoma Usa Seminari ni ya Holy Ghost.
Ndio.
Nika apply Capuchini. Unaona, nika apply Capuchini. Basi nikaanza malezi kule Miuji Dodoma. Ilikuwa mwaka 2006. Mwaka 2008 nikaenda Ifakara kwa malezi upostulanti wa pili.
Ndio.
Baadaye 2008 na 9 nikaenda Mahenge, ilikuwa Mahenge kule mwaka mmoja, tukafunga nadhiri.
Mm.
Baadaye 2009 mpaka 2010 nikapangiwa parokia moja hivi kama mwaka wa kichungaji.
Mm.
Parokia moja huko Mbulu inaitwa Endamarariek. Nikafanya kwa utume mwaka mmoja. Nikamaliza nikaenda Lusaka, Zambia.
Ndio.
Nikasoma falsafa kule miaka 3.
Tatu.
Baadaye nikarudi Morogoro Jordan University pale nikasoma hapo miaka 4.
Ndio.
Basi miaka 4 nikamaliza 2007 mwezi wa ule wa 5 6 hapo. Mwezi wa 7 mwezi wa 7 tarehe 6 hiyo 2017 nikapewa upadre pale Moshi na askofu mkuu sasa hivi ambaye ni Askofu Amani.